Hivi karibuni Young Africans watasafiri kuelekea kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi na tayari ratiba yao iko sawa sawa. Karibu tuzungumze na GODY Yanga tuambie namna ambavyo wanaelekea kwenye michuano hiyo ya Mapinduzi, lakini kumbuka hili ni dirisha dogo la usajili na tayari wamemvuta kijana mmoja kutokea kule Zanzibar, Shekhan Hamis, na tukashuhudia maajabu yake ya kupiga mipira ya set pieces kwenye mchezo dhidi ya Simba kwa ligi ya vijana under 20. Yuko hapa Godi atatuambia pia kwenye usajili wao kipi wanahitaji kama wananchi Young Africans au wao wameridhika na kosi liko sawa sawa. Karibu Godi, vipi?
Safi, niambie.
Safi.
Uko poa?
Fresh.
Mambo yanaenda.
Kivumbi kinaelekea Zanzibar sasa. Mnape, ni full mkoko mnatamani uende tofauti na wale watakaoenda timu ya taifa. Mara mwisho kuchukua kombe hili ilikuwa chini ya kocha Kaze.
Mara mwisho kuchukua kombe ilikuwa chini ya Cedric Kaze, lakini alikuwa sio head coach, ila alikabidhiwa timu kwenda nayo Mapinduzi. Naamini timu tunayo kubwa kwelikweli, kwa sababu sisi tuna timu ya mashindano yote msimu huu, yani tuna uwezo wa kupangia booster, tukakuchanganyia vijana wakaenda kufanya jambo na wakaenda kulifanya jambo likawa kubwa. Young Africans mchezaji akishavaa jezi ya Yanga tu tayari huyu amekamilika kwa 100%. Timu itaenda Zanzibar tarehe 30. Squad yoyote ambayo itateuliwa kwenda Zanzibar, sisi mashabiki tutatoka kwenda kuisupport kwa sababu tunaamini wachezaji ambao wamevaa jezi ya Yanga wanastahili kuitumikia Yanga. Hakuna mchezaji ambaye astahili kuitumikia Yanga. Kwa hiyo tutaenda Mapinduzi kupambana na quality ambazo tunafaa kuwekea wale watu wa Mapinduzi. Shekhan ni usajili mkubwa ambao takriban watu wanauchukulia poa poa kwa sababu wanamuona bado ni bwana mdogo. Lakini mimi jicho langu kwa Shekhan naliona ni jicho kubwa kweli kweli, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga long balls. Kwa hiyo ni kiungo wa shoka ambaye akija kukua kwenye mazingira ya Yanga ya sasa hivi, akikutana na kina Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua, akina Mudathir Yahya basi, kina Shwaboi Babu Kaju, yani za kina Aziz Ki.
Bado hajaenda kuona zile free kick za
Kwa hiyo kuna vitu vinamuongezea kama mchezaji kwenye kukua. Tutakuwa na mchezaji bora sana miaka ya mbeleni, kwa namna ambavyo kama mliona Faisal Salum kwa umri ambao alikuja nao Yanga, namna ambavyo alikutana na viongozi wa shoka kina Skala Kamusoko, alikutana na wachezaji wengi wazuri ambao wanajua kupiga pasi, wanajua namna ya kucheza na timing ya muda, kujua muda huu nifanye nini, kitu gani cha maana natakiwa nikifanye uwanjani. Kwa hiyo Faisal akaja kuwa mchezaji mkubwa kweli kweli kwenye ardhi ya Tanzania, na kwa sasa hata wanaomtumia wanafaidi matunda ambayo aliyapata akiwa kijana mdogo akiwa Yanga. Kwa hiyo Shekhan the same atakuwa hivyo hivyo, na inawezekana kawa zaidi, kwa sababu Shekhan anaenda kukua kwenye mikono ya salama ya Gamondi, anaenda kuwa kwenye mikono salama ya kina Khalid Aucho ambao ndo wanaenda kulimaliza soka lao ndani ya miaka miwili mitatu mbeleni. Khalid Aucho wakati anamaliza soka lake, akina Sheikhani watachukua nafasi kwenye dimba la namba 8, dimba la namba 6, dimba la namba 10 na balaa litakuwa zito. Kwa hiyo mimi naamini Mapinduzi tutaenda kufanya wonders
mnakwenda kuendeleza mlipoishia.
kama kawaida yetu. Unajua Yanga ni klabu ya makombe. Yanga imeanzishwa kwa ajili ya kuchukua makombe kuwafurahisha mashabiki wake. Kwa hiyo hakuna kombe dogo, hakuna kombe kubwa. Na hata sisi mashabiki ndio maana unaona hatuangalii haya mashindano ni madogo, haya ni makubwa. Sisi Yanga mashindano yote ambayo tuliopo, si hayo yote tunaenda nayo, iwe kiumeni iwe kikeni, yote sisi tunakwenda nayo, yani tunaenda kwelikweli, yani ili mradi kote tupate makombe. Unaona timu ya wanawake ikicheza, mashabiki tupo. Timu za vijana zikicheza, juzi Madunduko amekula chuma 4 kwa vijana, tupo. Huku kwa wanaume mashindano yote tupo. Tunahitaji makombe kwenye mashindano yote. Hiyo ndio furaha ya wanayanga. Kwa hiyo tutaenda Mapinduzi, kazi kazi, show show, na naamini wachezaji hawatatuangusha. Yaani mimi siamini kwa Yanga hii hata tukaenda Mapinduzi tukakaa na Msheri awe Metacha awe Diarra mwenyewe, lolote linaweza kutokea nao wakafanya wanda, wakafanya kitu bora. Ukija mafulbeki wa kina Kibwana wale vijana wenyewe ukiwachanganya, yani bado unapata kitu kizuri na watu watateseka. Kwa hata ambaye tutakutana naye kule Mapinduzi asitarajie urahisi. Atarajie kwamba anakutana na timu ambayo structure yake imejengwa kuanzia kwenye timu za vijana. Sijui kama mmefuatilia hicho kitu. Yanga inavyocheza hii ya wakubwa, inavyocheza Yanga ya vijana, inapocheza Yanga ya ile Yanga Presence. Yani structure ni moja tu. Ile ambayo anafundisha Gamondi ndio imepelekwa kule. Ambayo alikuwa anafundisha Nabi ndio ilikuwa kule. Processing, kucheza mpira mzuri, watu wana enjoy soka, mnacheza mnafunga magoli mengi, ndio timu ambavyo inacheza. Kwa hiyo Yanga yote inayoenda ikipigwa combine moja ikaenda kucheza pale Mapinduzi, tutaokota magoli, tutaokota furaha na tutaokota kombe, tutarudi nalo Tanzania bara.
Godi, hii video katika pita pita zangu nimekutana na hii video umepost.
Hii video bwana hii. Bini Mjeje wewe.
Ni wewe na Fumau hapa ndo ambao mnaonekana.
Fumau Bini Mjeje. Hii video bwana, unajua kwa nini ilitokea ghafla ikawa hivyo? Wakati tuko Dodoma, kabla ya mchezo, ile siku Madunduka akiwa anajiandaa na mchezo, tulikuwa tunatoka hotelini tunaenda kuna sehemu moja wanaita mnadani, wanachoma choma nyama. Tulikuwa mashabiki wa Yanga takribani kama 10 hivi tunafika, mimi, mwalimu, Lastiboni, Fumao Mshairi, kaka Sadiki yule, tulikuwa na Fredi, tulikuwa kama mashabiki 10 hivi ya Thumani ile wa Dodoma. Tulikuwa na ubishani. Ubishani ulikuwa unaendelea barabarani wakati tunaenda kwenye mnada wa nyama. Lastborn alikuwa anamtetea Ayubu kwamba kwa namna alivyokuja, sasa huu ni ukweli ambao tulikuwa tunauongea. Kwa namna alivyokuja aliamini kwamba yeye yule Ayubu amebadilika. Tena hili jambo ngoja kwanza hata ninywe maji maana zito.
Jambo zito.
Lastborn aliamini Ayubu amebadilika. Aliungana na afisa habari wa Madunduka, aliwaambia wana Madunduka wa Ayubu wamsamehe. Mimi nilimwambia kwamba Ahmed pale ametoa boko kuwaambia kwamba mashabiki wamsamehe, yani waombe msamaha kwa Ayubu. Sababu yule mchezaji ukiona hata namna hizo mechi ambazo anasifiwa kwamba alikuwa vizuri, ukizitizama alikuwa na makosa mengi sana, sema tu wapinzani wake ndo alikuwa dhaifu kumalizia. Kuanzia mechi ambayo Simba amemaliza na Wydad nje ndani zote mbili, Ayubu alikuwa na makosa mengi. Ile ya Taifa Ayubu ameshafanya makosa kama yale ambayo lilitokea juzi sasa na KMC, alifanya kama mara mbili. Ilipigwa cross akaruka kama anaudaka, badala ya kuondoa mbali akautemea hapa, forward wa Wydad Casablanca kapaisha mwenyewe. Yani nilikuwa nasema kumalizia tu akapaisha. Alifanya hayo makosa mengi sana, hata kule ugenini alifanya, wakina Inonga walikuwa wanaondoa zile hatari. Kwa hiyo mimi nikawa namueleza Lastborn na wenzangu ambao tulikuwa nao kwamba bwana Ayubu bado sio goalkeeper mzuri. Ikafikia kiwango cha kumfananisha Ayubu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani watu wanataka kumkompea Ayubu na Metacha. Ayubu anataka kufananishwa na Mshery. Mimi kwangu nilikataa kata kata. Kaambia ndugu yangu unawakosea heshima wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana viwango vikubwa sana. Yeye aliamini, lakini nikamwambia Ayubu mpe hata mechi 3 mbeleni. Atakufanyia tu jambo la ajabu. Inawezekana wengine wanaweza kufanya, lakini Ayubu anayafanya kwa mwendelezo, sio goalkeeper mzuri. Wakataka kukompea tena mashabiki wa Simba Ayubu na Aishi. Mimi kwangu niliamini kwamba wanamkosea heshima Aishi Manula. Manula amefanya mengi na makosa anayofanya Manula hayawezi kulingana na makosa anayofanya Ayubu. Kama inawezekana Manula amehukumiwa kwa sababu ya dabi kula chuma 5. Ile mechi hata angekaa Ayubu inawezekana yangekuwa zaidi ya matano. Sababu pressure kwanza alionayo Ayubu, makosa anayofanya Ayubu kwa Yanga hii, mtakuja kushuhudia raundi ya pili kama watamweka Ayubu golini. Mtakuja kushuhudia.
Yaani zitazidi zile za ambazo alipigwa Aishi Manula. Kwa hiyo tukaenda baada ya kula nyama tukatoka tukaenda kuangalia mpira kwenye moja kati ya baa karibu na uwanja. Yani 2-1 Madunduka wanaongoza, Madunduka wakiwa wanaamini wamemaliza mechi. Lakini kwenye ile mechi yani KMC walikuwa wanastahili kushinda ile mechi hata bao 4. Ndio nasema tu, ndio maana hata Madunduka unavyoona wamekula chuma 5 kwa Yanga, haikuwa kwa bahati mbaya wala hawakurogwa, ni wao wenyewe wanaruhusu zile nafasi kwa wapinzani. Sema wapinzani wanaokutana nao saa nyingine wanakuwa hawawezi kumalizia zile nafasi, lakini kwa Yanga tayari walishathibitisha kwamba wana uwezo kumalizia zile nafasi. Washashinda mechi kwa chuma 5, mechi nyingi wameshinda na KMC, wameshinda na JKT Tanzania, sijui wameshinda na nani wale Djibouti, Asasa Djibouti. Yanga washathibitisha kwamba wana uwezo kumalizia nafasi na wanatengeneza nafasi nyingi. Kwa makosa walionayo Simba, kukutwa na Yanga kupigwa chuma nyingi ilikuwa ni halali yao. Kwa hiyo juzi KMC wanapata nafasi half time, yani wanaenda mapumziko. Yani KMC walitakiwa washinde hata bao 4 mapumziko, walishindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo mimi niliamini ile mechi bado inachezeka mpaka filimbi itakapomalizika. Ghafla benivu unapigwa mche, Ayubu anatema, anatemea hapa Wanteleza, na bado anataka kwenda mguu kwa woga wake na pressure alionayo, akashindwa kufika kwenye mpira kwa wakati. Waziri Junior akakandamiza chuma. Nikamwambia Fumawe, kuna ujumbe lazima tufikishe.
Ndio hii video.
Tunawafikishia wale kwanza ambao tulikuwa tunabishana nao wakati tunaenda kwenye nyama, lakini pia ujumbe huu tunaufikisha kwa mashabiki wa Madunduka ambao walimuomba radhi Ayubu kwa shinikizo la semaji. Ndio maana pale mimi nikwambie, kama uliona kuna kamzozo fulani hivi kama kalikuwa kanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya afisa habari wetu na afisa habari wa Madunduka. Ali ana haki ya kusema kwa sababu msemaji wa Madunduka, ili naliongea sasa wazi, mkilikubali mlikubali, mkilikataa mtajua wenyewe. Alichokisema Ali ndicho ambacho kinatokea kwa yule bwana mkubwa msemaji wa Madunduka, kwamba Simba ikishinda yeye ndo msemaji wa Simba. Anatamba, anaweza akasema yeye semaji la Onana, anaweza akasema yeye ndo semaji la Ayubu, wachezaji wako vizuri, timu ikishinda ni timu yake. Ile timu ikifungwa, kuwaekea kingo wachezaji, apigwe mawe yeye hawezi. Yaani tangu alivyokula kitisho kwamba asipite Mbagala atakula mawe, anaona kabisa akiendelea kuwatetea wachezaji atapigwa mawe kweli. Yaani yeye hawezi kuwa defend wachezaji wake. Timu ikifungwa anawang'onga.
Haya. Sawa, hilo tuliache. Unatamani usajili gani ufanyike Young Africans kwa dirisha hili dogo? Tunaamini kwamba mna wachezaji wazuri waliopo wanafanya vizuri, matokeo mnapata. Unahisi kuna sehemu natakiwa mjazie?
Kwanza nikwambie Yanga kwa namna ambavyo tulifanya usajili wetu mwanzoni mwa msimu, Yanga imekamilika kabisa 100% kufanya mazuri kwenye Champions League, kufanya mazuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yote ambayo tunashiriki. Shida inakuja hii moja tu, tunaowafunga hawaliziki.
Kivipi?
Yaani wao ambao tunaocheza nao wapinzani wetu, yani wao ndo wanakuwa waliziki, kwa sababu kama mpaka sasa hivi wewe mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni nani?
Hakuna, si ligi haijaisha.
Yaani mpaka sasa hivi, yani tulipofikia michezo 10.
Mpofikia Stefano. Stefano kwa sababu ana goli 10, unaofuata na 8 na
Umeona? Michezo 10, mchezaji ana goli 10, top scorer wa Yanga. Kwenye ile top scorer ya NBC Premier League, ukiiweka tano bora wanaingia wachezaji watatu wa Yanga, wawili wa timu zingine. Yaani namba 1 Aziz Ki kwa Yanga wanaoingia, namba 2 Max Nzengeli, namba 3 Pacome Zouzoua. Wachezaji watatu wa Yanga wanaingia. Lakini kwenye hiyo tano bora kuna mchezaji wa Madunduka ambaye ni mshambuliaji wao Jean Baleke ana goli 8. Pale kuna Faisal Salum Feitoto yuko pale kwenye wafungaji. Lakini watu wakikaa wanakwambia Yanga hawana namba 9. Yaani hawana mfungaji. Wakati mfungaji anayeongoza kwa magoli ni Aziz Ki, ana goli 10. Wao wenye mfungaji hajamfikia mfungaji wetu. Nafasi ya pili ambaye ni mfungaji kwetu mwenye goli 8 Max Nzengeli, wao hawana mwenye goli 8. Yani wao ndo mfungaji bora, wao ndo mwenye magoli mengi. Sisi kwetu ni nafasi ya pili. Tunaye Pacome Zouzoua, wao kwenye dara yao ya ushambuliaji hawana mtu kama Pacome mwenye goli hizo. Lakini wao ndo hawajaridhika na timu yetu. Yani wao ndo wanataka sisi tufanye usajili wa kuwawekea namba 9.
Ila nyie hamna.
Yani sisi timu yetu tunaona Champions League anayeongozwa kwa magoli ana magoli 3, magoli 4 yule Karamoko. Nafasi ya pili ni mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua ana goli 3. Wao kwenye timu yao hayupo huyo mwenye magoli 3. Sio, umenielewa? Lakini wanaosema usajili yani Yanga hawana mshambuliaji ni wao, sio sisi. Sisi timu yetu tumeshaikamilisha ujio kwenye usajili pande zote. Ila kwa sababu wanataka mshambuliaji jini, basi sisi shughuli tulikuwa tumemwambia engineer, si bwana engineer, watu wanataka mtu ambaye atakuwa anafunga labda gap la magoli. Si umeona pale Azizi ana 10, wa kwao ana 8, gap ni tofauti goli 2. Tunahitaji mshambuliaji ambaye akifika yani gap anaweka goli 10, goli 15. Yani wako wake wana goli 10, wako wana goli 20. Wako wake wana goli 20, wako wana goli 40. Ndio wanataka hivyo. Basi tukamfikishia engineer Hersi Said, na nikwambie Mikolomelo sina na president analijua.
Friji lako bovu.
Mwamba kashakamilisha usajili. Golgeta tayari. Jini la magoli tayari. Mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 24-25 kashatua dirisha hili ambalo ataingia hapa, atafunga, yani atafunga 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 mpaka wenyewe wapagawe.
Wapi Godi Msuva? Msuva.
Atafunga mpaka wenyewe wapagawe. Mimi sikutaji jina kwa sababu friji bovu, lakini
Umesema mfungaji bora 2015 16.
24 25 si msimu ujao kwa anaingia dirisha dogo. Oh, umerudi nyuma. Ah, ulijua mimi naweza nikalimwaga kabisa moja. Friji bovu, lakini nitasema kwamba mshambuliaji tayari.
Raia wa kigeni. Ni raia wa kigeni.
Ngoja nikuonyeshe engineer.
Godi ni raia wa kigeni au ni mbongo?
Cameraman kaa mbali.
Kameramani hii haifiki. Hizi ni siri, kameramani hawezi kuona hapa. Tumuone Golgeta.
Golgeta. Kwanza huyu ni nani?
Huyu nishamuona.
Huyu umemuona?
Presda.
President eh? Sasa ngoja kuonyeshe mshambuliaji.
Golgeta.
Golgeta jini anafunga balaa.
Nasikia anatokea Kongo.
Wewe tulia.
Za ndani.
Mimi ndo nakwambia. Yaani mimi ndo nakwambia. Mshambuliaji tayari. Ni mshambuliaji kweli kweli, jini la magoli. Lakini Zai nikikuonyesha, yani nikikwambia wewe, wewe utaenda kulimwaga yule bwana yule anaitwa fulani. Na jina sikupi. Nakuonyesha sura tu na miguu.
Sijamuona sasa.
Ah, nakuonyesha miguu tu inatosha.
Anionyeshe miguu.
Yaani hiyo inatosha. Nikikuonyesha wewe, wewe utaenda kulimwaga, utaenda kuambia Madunduka bwana Yanga wameenda kumaliza. Na kasha, yani hata ukienda kusema kasha saini.
Tena. Kasha saini.
Uzuri wake engineer anachokifanya.
Tumeambiwa tusubiri siku ziishe, bado siku ngapi?
Bado 4.
Bado siku 4.
Bado 4. Bado siku 4. Uzuri wake sasa. Kusaini kasha saini, mikataba tayari kashamaliza. Yaani hapa kinachofanyika saizi ni zile picha tu za zishapigwa huko. Na uweze amini hadi siri picha zishapigwa lakini bado hazivuji.
Wewe ungekuwa mpiga picha tungeona mengi.
Eh?
Maana friji lako bovu.
Ni friji bovu. Wakati mwingine naambia Ali usiniambie.
Nimesikia anatokea Kongo.
Ali usiniambie. Acha.
Nimesikia anatokea Kongo.
Sisemi. Sisemi. Sisemi ila ni jini la magoli.
Kule kule.
Yaani unajua mimi nimeona washambuliaji duniani. Unajua kama nimeona washambuliaji? Mimi nimemwona Aguero, nimemwona Ronaldo de Lima, nimemwona Luis Suarez, nimemwona Ruud van Nistelrooy, Chicharito, nimewaona washambuliaji wanacheza barani Ulaya. Hasa level zile nimeziona eti zinakuja kucheza Tanzania. Zile level zile. Yaani Aguero kabaki na watu wanne anapindua pindua anamaliza anaweka.
Tusubiri siku 4 ziishe. Asante.
Hizi siku 4 watu wataishi kwa shida hizi. Na siku akitambulishwa siku hiyo hiyo anaingiza kambani 3.
Asante.
Hiyo siku anatambulishwa anapiga hat-trick.
Shukuru Godi. Tukutane kwenye
Tukutane Mapinduzi Zanzibar.
Shukrani.
Lazima akapashe misuli kwanza.
Kumbe nakupasha kule.
Tarehe 2 pale. Ndio maana kwamba bado siku 4, leo tarehe 26. Bado siku 4, tarehe 2 Zanzibar yupo.
Tulikuwa tukizungumza na Gody Yanga kuhusiana na Mapinduzi Cup, lakini pia usajili ambao wanatamani ufanyike kwa Young Africans. Yeye ametuvujishia kuhusiana na mshambuliaji ambaye wanakwenda kumshusha wao kama Young Africans. Nyuma ya kamera ipo Jackie Kivoice, ni Zaina Mohamed.